Nawakumbuka mpaka leo.
Wote bwana zako
Ni wawili tu ndio niwakumbuka, lakini wote ni wamidede, wamekufa.
wamededi.
Uongo.
Wala siwakumbuki kwenye kichwa changu hata mmoja,
Sasa saizi huna bwana, ukiwahesabu wanafika wangapi?
Kaja kwenye treni, unafikiri kwenye treni kaja bure huyu?
hamna hata mmoja. Sasa tena nimekwamba 2000, 3000, siku moja nikahesabu mpaka nikapata 2080.
Ukihesabu wanafika wangapi?
Alafu wote huu mdomo hauchagui chakula, hata mchanga unakwenda.
Wanaume wote. Wakawa wanapita tu.
Wakawa wanapita tu, mama ni mshipa, walotairi wasiotairi, mama wenye ugonjwa, dada gono kichocho, na mama we niseme nini, mpaka siku moja ikanasa. Huyo ndio simsahau, anaitwa Asumani, ikanasa eh.
Nini?
Mboo kwenda kuma, sijui iliingia wapi, sijui iliingia huku, sijui naona ilipitiza kwenye paja, ikanasa mpaka saa 9 mpaka saa 10 swala tumeteremka kitandani, tumelala chini. Hey! Nakwambia katoa wanatoa na mimi basi tukakaa huko kalegea legea huko ikatoka. Jamani, nikaugua wiki moja, tumbo hapa panauma, hapa chini hapa panauma kama pana kidonda. Hata sikuenda hospitali. Mimi nyamaza kimya, nakanda maji moto tu basi, lakini tumeendelea.
Ukazoea.
Huyo ndo simsahau, huyo ndo simsahau. Alafu siku moja ikaa kwenye harakati na nini na nini, basi niliutoa uchuzi mwanangu ulikotokea hujulikani. Maana kwenye mlango kabla i akaniambiaje, hiyo ndo dawa ya leo watizawaga watoto wa sasa. Yaani hivi tangu kuanza mliwahi kutokeeni kitu cha ghafla? Kitu gani? Naambia poleni wanangu. Huyo yu hai, lakini kenda Uarabuni karudi na ngoma. Sasa mimi huyo kwa kweli ndio basi tena, lakini angekuwa hai yule ningeendelea nayo hata simwachi. Simwachi. Kwanza maajabu mara mbili ni minasa, halafu ni mijamba ghafla mwenzangu. Si hatari.
Hey, you want again?